Ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu kingine ambacho kitakwenda kukufungua na kukupatia shule ambayo nina uhakika kabisa utaipata mahali pengine popote isipokuwa kwenye chaneli yetu hii. Na ni shule muhimu sana kuweza kukusaidia wewe kuweza kupiga hatua, na haya maneno ambayo nayatumia na kuyafundishia hapa, yuko mtu ambaye inakwenda kumgusa na kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo karibu sana, ungane na sisi leo na kwenda kukuonesha namna ambavyo vitu vyovyote ambavyo vina nguvu juu yako vinakucontrol. Kitu chochote ambacho kina nguvu juu yako kinabadilika kuwa Mungu wako. Sasa usifikiri una Mungu mmoja. Inawezekana kumbe una miungu wengi sana, kwa sababu una vitu vingi sana ambavyo vina control maisha yako, na mwisho wa siku vinapelekea wewe kutokuwa mtu ambaye ni productive, ni mzalishaji kwenye maeneo yako ya kazi au biashara. Hebu njoo ungana na mimi nikuoneshe namna ambavyo ukiacha kuishi sawasawa na watakavyo, ukaishi vile upendavyo, unaweza kufanya vitu vikubwa na vikabadilisha maisha yako na ukabadilisha jamii. Ungana na mimi mwanzo hadi mwisho. Watu wengi sana huwa wanaogopa sana na kuhofu vitu ambavyo vinaweza kuwaumiza, vitu ambavyo vina maumivu ndani yake, vitu ambavyo vinaweza kuwafanya wajisikie wamekataliwa, vitu ambavyo vinaweza kuwafanya wajione hawafai, au pengine vitamdhalilisha. Hivi vitu watu kama mwanadamu, kama mimi mwanadamu, nimeumbwa kuviepuka. Sasa unapokuwa unaviepuka hivi vitu ambavyo nimevitaja hapa, vinakucontrol. Vinakucontrol. Sasa chaneli yetu hii ni chaneli ya masuala ya biashara. Kwa hiyo nitakuonyesha namna ambavyo kuna vitu ukiwa unavikwepa vinasababisha usifanye vizuri kwenye maeneo yako yote ya kibiashara na hata ya kiuongozi pale ulipo. Kwa hiyo ni muhimu sana kutokuwa mtu ambaye una hofu, unaogopa mabadiliko, unaogopa maumivu, unaogopa majadiliano magumu. Ni vizuri kukutana, kuface challenges, uweze kukutana na risks, alafu uweze kuzishinda. Watu wengi ambao wana take risks, wanachukua riski mbaya sana, wana ujasiri wa kuchukua riski mbaya sana, wana uwezo wakifika salama, wanakuwa wamevuka sehemu kubwa sana ya maisha ya watu ambao hawawezi kuchukua hizo riski. Kuna michezo mingi sana ya hatari kwenye maisha ya dunia hii. Moja ambayo mimi nimewahi kuijaribu ndio roller coaster. Kuingia kwenye kigari alafu kinakuendesha hewani ukiwa kabisa uko sehemu ambayo unaona ukidondoka na kwa spidi ile hauwezi kubakia. Roller coaster nilipata nafasi ya kuingia ambayo ilikuwa na spidi ya 240 kwa saa, alafu hewani na imekushika tu sehemu fulani hivi ya kiuno, sehemu nyingine yote uko wazi, unaweza ukafanya unachotaka na unajua kabisa inaweza kukudondosha, na inazunguka na kupinduka kadri inavyotaka wenyewe walivyoseti. Zilikuwa ni dakika 5, lakini niliona kama ni masaa 10 kwa sababu ilivyokuwa inaleta hofu ya kupoteza maisha. Lakini nilivyofika mwisho nikashangilia kama mshindi. Lakini wakati dakika 5 zile zinapita, 2, 3, nilikuwa nalia kabisa na unapiga kelele, kila mtu anapiga kelele. Lakini tulipofika mwisho wote tukawa tunashangilia. Sasa ndugu mtazamaji na msikilizaji, maisha yetu yote yako na ushindi mbele, lakini ni ushindi baada ya kuvuka vita. Hakuna mazingira ambayo utakaa yasiwe na changamoto. Nakumbuka ilikuwa ni jana tu nimemrudisha mtu kazini Kwake huko kwingine, sio kazini kwangu. Baada ya kuniambia, mkuu, mimi nimeamua kuresign. Mwisho wa mwezi huu tarehe 31 ndo mwisho wangu kwenye ile ofisi. Nilivyomuuliza ni kwa nini, akasema naona tumepishana na meneja. Nikamwambia kupishana na meneja, hebu nieleze. Alivyonielezea nikaona kabisa ni wale watu ambao hawapendi kuguswa na risks. Nikamwambia naenda kazini, nikamweleza psychological, nikamwambia kawaambie umegaidi kuresign. Upo sana na utaendelea kuwepo, na huo ndo utakao kuwa ushindi wako wa kukaa pale. Lakini ukikimbia, hata unakokimbilia utakutana na meneja atakaye kuzingua tena mara mbili zaidi ya huyo meneja uliyemkimbia. Nikampatia nusu saa kaya tafakari, baadaye nikamrudia, akasema mkuu, nimeshawapigia simu, mimi narudi kazini. Mpaka leo hivi ninavyoongea na wewe yuko shwari kazini na hana mpango wa kuresign. Maana yake ni kwamba mshahara wake utaendelea kupatikana. Unaacha kazi, huna kazi eti kwa sababu mtu amekuzingua. Wewe ni nani ambaye kila siku unazinguliwa tu, hujui kuzingua? Unakimbia risk tu, unaogopa kuna changamoto hii, ushakimbia. Wanakusema vibaya, ushakimbia. Wananisema hivi mimi pale ofisini, wananifanyia hivi pale kwenye biashara zangu, wale jirani zangu wanatumia sijui mizimu kuuza biashara zao, mimi nahama pale ile location. Utaenda wapi kama ni mizimu? Wapi haipo. Mimi video yangu hii nimeirekodi kuambieni tupambane na changamoto zilizoko mbele yetu. As long as umepata haki ya kupumua na kusema haujafa, hicho kitu kinakufanya uwe imara, na usikifanye kuwa kisingizio cha wewe kujificha. Jaribu na jitahidi kuboresha maeneo ambayo yana upungufu na mapungufu ili yaweze kuboresha kazi yako. Binadamu wengi huwa hawapendi mabadiliko, wako against change. Yaani ikitokea kwamba kuna mabadiliko hata ya uongozi tu, au inawezekana tu mtu akabadilisha hata namna anavyovaa, tayari inakuwa ni threat kwa mtu mwingine. Hata mkibadilisha uniform za taasisi, mtu anaweza kusema hizi uniform mimi sizifai, mimi naacha kazi pale, uniform amebadilisha imekuwa mbaya sana. Unashangaa, yaani unaacha kazi kwa sababu ya mabadiliko ya uniform, sio mshahara wako kabisa. Yaani ni uniform zimebadilika, unaacha kazi kwa sababu tu naturally mwanadamu hayuko tayari kupokea mabadiliko. Sasa badiliko la uniform, yaani wewe linakuathiri nini kiasi cha kuacha kazi? Ni kwa sababu tu watu huwa hawapendi kabisa aina yoyote ile ya mabadiliko. Sasa inapelekea mpaka mafanikio ambayo yako mbele kidogo pale, anapishana nayo, anayakosa, anaenda kuanza upya, wakati alishakaribia kabisa kutoboa sehemu ambayo ingemletea manufaa, lakini kwa sababu yuko kila siku yuko conscious, ameshajiwekea ngao ya kuzuia chochote kipya, inampelekea yeye kila siku anatafuta kazi mpya. Anaona kwamba pale alipo hapafai kwa sababu kuna changamoto. Chochote nimesema tangu mwanzo, kinachokiogopa alafu kina nguvu juu yako, kina kucontrol. Ukiwa unaogopa mabadiliko, mabadiliko yanaanza kucontrol. Ukiyakubali, ukasema lolote ile naliwe, mimi niko tayari, twende, ili mradi siko peke yangu, tunapita humo, tunapita wote, tupite. Ni athari za marais wanaokuja, ni athari za viongozi, ni athari za watu yoyote yule duniani anaye kuinfluence. Kubaliana na mabadiliko, alafu ishi sawa sawa na mabadiliko. Ukikubali change, kubadilika, hali ibadilike, unakubaliana nayo, unakuwa unapita hali ngumu, unakwenda kwenye mabadiliko ya pili, ndio inakufanya wewe uwe bora. Kwanza mabadiliko ndio yanakufanya wewe uweze kujifunza kukua. Bila mabadiliko hauwezi kukua. Ndio maana hata mwanadamu anapokuwa anakuwa, ndio mabadiliko ya mwili wake yanatokea. Kwa hiyo mabadiliko ya kimazingira, mabadiliko ya kiuongozi, mabadiliko ya kielimu, mabadiliko ya aina yoyote yale ni ya muhimu sana kwenye mazingira yetu. Sheria zinapobadilika, taratibu zinapobadilika za eneo, Jifunze kuangalia namna ya kuishi sawasawa na yale mabadiliko kuliko kukimbia. Watu hawapendi sana kwa sababu wao wanaona uncertainty, wanaona hawajui kitakachotokea. Walishazoea hivi, sasa wamefanya hivi. Walishazoea Misana anaongea akiwa namna fulani, sasa anaongea kwa namna fulani. Hayo mabadiliko tu ya kwao yanawaboa. Hawajui, wanakuwa uncertain na kitakachotokea. Kumbe hawajui uncertainty, kutokujua kinachotokea ndio ujasiriamali, ndio kazi sasa. Ndio maana ukaitwa mjasiri wa mali. Yaani ule ujasiri unatokana na wewe kutokujua matokeo, ila unaenda. Haujui nini utakachopata, unaenda. Ndio inaitwa mjasiri. Sasa wewe mjasiri gani ukiwa unajulikana kinachokwenda? Hata ujasiri hataki neno liwekwe hapo. Kwa hiyo mabadiliko ni ya lazima ndugu zangu. Tukumbane na changamoto zinazokuja, zile uncertainty zinazoziona, hizo ndo za kuzikabili, sio uikwepe. Uende kwenye hali yako ya kawaida. Utabaki kawaida. Haya maneno narudia na kuyaongea kwa sababu ni ya msingi sana, yanachelewesha watu wengi sana kufikia hatima za maisha yao kwa sababu ya kuwa na hepa, wanakwepa vitu ambavyo vinakuja mbele yao kama challenge. Unajua fursa huwa zinakuja zimevaa ngozi ya matatizo, alafu ndani yake humo ndo kuna fursa. Sasa ukiikwepa, umekwepana na fursa. Yawezekana hata ni mabadiliko kabisa ya sheria ya lile eneo. Ukikaa pale wenzio wanakimbia wote, unabaki peke yako. Wewe ndo unaanza kuuza. Ushindani unaondoka. Sasa ukiondoka wewe unamwachia mwenzio ana win. Sasa why should you be afraid of change? Go through the uncertainty. Pitia zile uncertainty zote, uzipitie, uzishinde ili ufikie kule kwenye ukuaji ambao unatarajiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana usikubali kuwa controlled na mazingira ya nje. Jicontrol mwenyewe. Lakini kitu kingine ambacho kinapelekea watu wanakuwa controlled na mazingira ni kuhofia kushindwa. Yaani wana fear of rejection, wana fear of failure and rejection. Yaani anakuwa anaogopa kushindwa alafu baadaye kukataliwa. Na anachokiogopa ni jamii tu au watu wanaomzunguka kwa karibu. Vipi kama ikitokea nimeshindwa kufanya hiki kitu? Mimi nitakuwa mtu wa nani? Vipi kama ukishinda? Kwa nini unaweka vipi moja? Ya kwa ni kwamba vipi kama nikishindwa? Weka na nyingine, vipi kama nikishinda? Alafu tembelea kwenye kushinda. Ukiogopa kushindwa inakucontrol. Ndo umeshashindwa. Tayari akili yako, mindset yako imeshasema hapa siwezi. Ndo umeshasema huwezi na haiwezekani kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kushinda hofu za kushindwa na kukataliwa, kwa sababu inapelekea hata jamii inayokuzunguka, maamuzi mengi watu wanayoyafanya yamekuwa controlled na jamii ambayo inakuzunguka. Yawezekana ni kanisa, yawezekana ni imani yako, ni msikiti, yawezekana ni imani fulani unayoiamini, yawezekana ni watu wako wa karibu sana ambao wana mazoea yale ambayo wewe binafsi hata huyapendi na maisha yao huyapendi, lakini unafuata wanavyoishi na wewe utaishia vile vile. Sasa ukitaka ufanye cha tofauti, unaonekana wewe hufai, kwa sababu ukifanya tofauti utafanya tofauti na mazoea yao. Ukifanya tofauti na yale mazoea unaonekana wewe sio. Lakini hiyo ndiyo njia sasa. Nakwambia hapa sasa hivi, hiyo ndiyo njia, ili mradi unachokifanya sio dhambi, lakini tu sio mazoea yao. Hiyo ndo njia ya kufanya. Ukifanya hivyo, matokeo yake utafika tofauti na wao, utajitofautisha. Watu wanasema mimi nijitofautisheje mkuu na watu wote hawa tunauza wote kitu kimoja? Fanya tofauti na wanavyofanya wengine. Kama mbele huwa wanatanguliza wote wauza karanga au matunda, wanatanguliza mayai au wanatanguliza ndizi, wewe tanguliza nanasi. Lakini unakuta mstari mzima ameigana, kila mtu ameweka mbele maembe wote mpaka kule mwisho.
Kumbe wewe unatafuta watermelon, unatafuta watermelon, tikiti. Lakini ukiangalia mstari mzima umejaa maembe. Kwa sababu ni msimu. Wameigana wote. Wako sawa. Hamna anayetaka kuonekana tofauti. Lakini ukijitofautisha ndo nafasi pekee ya kufika mwisho tofauti. Ukifanya sawasawa na mimi ninavyofanya, matokeo yako yatakuwa sawasawa na ya kwangu. Kwani hicho ni kitu ambacho ni kigumu sana kuelewa. Ukitaka kuwa tofauti, fanya tofauti na mimi. Hata mtu anayetengeneza content hizi za wako wengi. Tafuta namna yako ya kufanya content yako itoke kivyako vyako, uwe wa tofauti na mtu mwingine. Mimi nimechagua kuongea practical mambo ambayo nimeyapitia kwenye maisha yangu haya ya kazi. Nina share testimonies. Hivi ninavyokuambia hivi, ninachukua principle ambazo ninaziishi, alafu nakwambia wewe kama principle kwamba ili ufanye vizuri ni lazima utafute namna ya kufanya tofauti, hata kama ni kitu kile kile wanavyofanya wengine. Usiogope kwamba ukishindwa itakuwaje. Jiulize, ukishinda itakuwaje? Kwa sababu alternative zote mbili zipo. Kwa nini wewe egemee moja ya matatizo? Egemea ile ya uzuri, kaa hapo, fanya uone. Kwa hiyo usikubali kuogopa kukataliwa, usikubali kuogopa kwamba utashindwa ukaacha kufanya unachotaka kufanya. Fanya vizuri kwa tofauti. Njia nyingine ambayo imepelekea watu washindwe kufanya vizuri, hawana uwezo wa kufanya maamuzi. Watu hawana uwezo wa kufanya maamuzi kwa wakati. Na hawa wengi ambao wanashindwa kufanya maamuzi wanaongozwa na hisia, sio principle. Nikutolee tu mfano, unamfukuzaje mtu kazi ambao ni kiongozi wako kanisani? Mnasali wote au mko wote msikitini, ndo maimamu wako, lakini ndo mwajiriwa wako ofisini. Anakosea sasa. Kufanya maamuzi ya kumfukuza kiongozi wako wa imani sio rahisi, lakini ndivyo inavyotakiwa kufanya. Ukiacha unakuwa umeongozwa na hisia, sio taratibu za kazi. Kama amekosea, apewe nafasi yake ya kukosea sawasawa na mtu mwingine. Haki ya mtu aliyekosewa ni kupewa adhabu. Yaani adhabu ni haki yake. Kwa nini unamnyima haki ya kupewa adhabu? Alafu wewe unampatia haki ya hisia, inaitwa huruma. Mpe haki yake ya msingi kama alivyokosea. Watu wanashindwa kufanya maamuzi kwa sababu ya hofu tu kwamba ataonekanaje akifanya hayo maamuzi. Sisi wengine tunafanya maamuzi, tunacheka na wewe, tunafurahi na wewe, na baada ya maamuzi yangu tutacheka tena pamoja, kwa sababu ndo kitu sahihi cha kufanya. Na unashangaa inafungua nafasi ya mtu mwingine mzuri kuja kuchukua ile nafasi, na taasisi yako na biashara yako inakuwa. Mwanzoni hata namna ya kumwajiri huyu mtu unakuwa umemwajiri kwa huruma tu, kama bwana tunasali naye au bwana tuko naye mahali fulani, ngoja nimpe kazi. Hujaasesi uwezo wake, ni maamuzi mabaya. Au kwa sababu ameletwa na mtu fulani kwako, kwa sasa ana garantii ya kupata kazi. Hapana. Akiwa na sifa, akiwa na uwezo, unafanya naye. Unafanya naye. Anakupa kile unachokitaka kwa wakati, unafanya naye. Lakini kama hakupatii, nishatoa mfano wakati mwingine na rekodi video kama hii hapa, na timu yangu hapa sasa hivi wanarekodi hizi video, nazihitaji video ndani ya siku kadhaa ambazo tumewekeana, alafu nakaa mwaka mzima sijaiona hii video.
Eti kwa sababu tu ninawapenda, ninawaheshimu, niwalee, niwatunze, watabadilika. Haiwezekani. Umeshavunja utaratibu. Unastahili kupewa haki yako, na haki yako ni adhabu, sio favor. Sio kila mara kuna maonyo, kuna maelekezano, naelewa, kuna namna mtaongea, kuna namna utamsaidia, kuna namna utamwelekeza. Sio tu moja kwa moja unakwenda kwenye maamuzi, kuna taratibu za kimaamuzi. Bahati nzuri nimesoma sheria, ninafahamu misingi ya maamuzi kwenye upande wa sheria. Lakini ni muhimu sana kuwa na uwezo wa kuamua bila kuangalia watasemaje, watakuonaje kwenu kule, watakuonaje mtaani, wazazi wako watasemaje, nani atasemaje. Haiwezekani tukafanya maamuzi kwa kuogopa watu kusema. Tunafanya maamuzi kufuata na misingi ya kiutendaji. Ukiogopa tu kufanya maamuzi hapa, hicho kitu kina control, inakuwa Mungu wako. Wale wote ambao mnanisikiliza, mmeshindwa kufanya maamuzi wakati mna mizigo ndani kwenye kazi zenu. Samahani natumia neno mizigo kwa maana ya watu ambao hawaleti matokeo mnayotarajia. Mmeshindwa kufanya maamuzi kwa sababu tu una hisia fulani. Nenda kafanya maamuzi leo. Baada ya kusikiliza video hii, kafanya maamuzi sahihi. Utaona namna ambavyo utafungua mlango wa kuja mtu mzuri zaidi na wa ukuaji zaidi na atakayesogeza biashara yako na kazi yako mbele kuliko hata yule ulikuwa unadhani kwamba bila yeye hakuna kinachoendelea. Fanyeni maamuzi kwa kufuata taratibu na misingi, sio hofu. Mimi binafsi ni bora nisifanye hicho kitu kuliko kufanya na mtu ambaye hatimizi mahitaji yangu. Ni bora niamue sifanyi, nifunge, hata upotevu wangu wa dakika na muda na fedha usiwepo, kuliko niendelee kupoteza muda, niendelee kupoteza fedha kwa sababu tu ninamlea fulani. Siko kwenye nafasi hiyo ya kulea watu. Niko kwenye nafasi ya kufanya kazi tuweze kusaidiana kukua, kuwa yeye ni kuwe mimi, vitu viweze kumove, na hiyo inategemeana na maamuzi tunayofanya kila siku, kila wakati, na kwa wakati na kwa usahihi, bila kumuonea mtu. Kwa hiyo uwezo wa kufanya maamuzi ukiufanya unakufungua, unaacha kuwa mtumwa. Lakini ukiwa kila siku huwezi kufanya maamuzi yale magumu, unakuwa mtumwa. Yule ambaye umeshindwa kumfanyia maamuzi anakuwa Mungu wako. Anawezekana ni dada wa kazi, yawezekana kabisa ni mtu ofisini kwako, yawezekana ni ndugu, yawezekana ni mtu fulani, lakini kwa sababu umeshindwa kufanya maamuzi sahihi, anashikilia hata mafanikio ya watu wengine wengi na biashara nzima kwa sababu tu ya wewe kutokufanya maamuzi. Hebu nenda kafanya maamuzi leo baada ya kusikiliza video hii, itakusaidia sana kuweza kufika mbali. Hatua nyingine ambayo nataka niongee inayosaidia kuweza kukufanya watu wasije akawa juu yako akakucontrol ni watu kuogopa critics. Yaani anakuwa anaogopa kusemwa. Ukiwa kiongozi kwa mfano, au mwanzilishi wa biashara, au unataka kufanya kitu alafu ukawa unaogopa kusemwa, hautafika popote. Ufanye zuri, kubali kusemwa. Ufanye baya, kubali kusemwa. Tena mimi huwa napenda critics za mbele yangu, yaani mtu aje ani criticize mbele yangu kwa sababu ananipa nafasi ya kujifunza. Sasa kuna watu ambao ni viongozi au wanafanya kazi zao hawataki kabisa kuguswa kwa sababu wanaona kama ni hukumu. Yaani critics, yeye anaona kama amehukumiwa na Mungu kwamba atachomwa moto. Wakati ni nafasi na fursa ya kukusaidia wewe kukua. Ndiyo maana napenda comment zenu wasikilizaji. Kama video hii sio nzuri, haikusaidii, kuna tatizo la mwanga, kuna tatizo la sauti, weka critics hapo chini. Tuambie kinaga ubaga ambacho hakikufurahishi. Sisi kwetu ni furaha tukijua, ili tuweze kuboresha content hii iwe nzuri zaidi. Criticize as much as you can. Sema yale ambayo yana madukuduku yako moyoni, sema yote hapo chini kwenye comment section. Tutafurahi kusoma na tuko very active, tutakujibu kwa upole, kwa upendo, kwa sababu umetufungulia njia, umetufungulia dunia.
Yale ambayo tunayaweza kuyabeba na kubadilika, tutabeba na kubadilika immediately. Yale ambayo yanahitaji muda mrefu hatutakwambia, lakini tutafanyia kazi taratibu, kwa sababu mengine labda unayasema wakati sisi tayari tunayajua, lakini tu ni uhaba wa fedha, uhaba wa mifumo, uhaba wa vitu vingine imetusababisha tusiweze kuwekeza zaidi. Na kwa sababu pia naonyesha hii video bure, kwa hiyo silipwi, kwa hiyo ninashindwa kuleta ukuu na ule video nzuri zenye ubora mkubwa kwa sababu ina limitations ya ninachokitoa. Lakini na uhakika ujumbe unaupata. Sasa mimi kama mtengeneza video hizi siwezi kuogopa critics zako. Kuna watu wanaogopa kuwa criticized mpaka anashindwa kujirekodi na simu yake. Watasemaje? Atatoka vizuri kweli? Tengeneza ujumbe. Fanya kitu bila kuogopa critics. Hizo critics ndio zitasababisha ukue. Itakuwa ni kama umewekewa ngazi za kukanyaga. Ukikanyaga critics moja unaona ngazi nyingine. Ukizikanyaga kadri unavyozikanyaga ndio unavyokuwa. Ndio kwa maana kwamba unazitekeleza. Ukitekeleza moja umekua, ukitekeleza ya pili umekua. Lakini ukikaa sehemu ambayo hataki kuambiwa baya lako, hutaki kuguswa, ukiguswa tu unajikunja. Na kama mdudu fulani hivi akiguswa tu anaingia ndani anajificha. Hauwezi kukua. Ukiogopa critics zinakucontrol. Na wale wanaokucriticize wanakuwa Mungu wako. Kwa sababu utakuwa unajificha usionekane. Sasa mafanikio hayaji kwa kujificha. Mafanikio yanakuja kwa kuonekana, kwa kutenda, kwa kuinteract, kwa kukubali mazuri, kwa kukubali mabaya, na kujifunza na kukua. Ukuaji ndio unaleta mafanikio. Kwa hiyo msiogope hata kama mtu unaona anakutengenezea judgment. Haijalishi. Mimi huwa nafurahia kila kitu, atakwambia unafanana na nani, usijui unafanya hivi, uko vile, mimi nasema asante. Ninachokifanya nakifahamu, na elimu hii inayotoa hii shule inayotoa bure hapa, ninafahamu ninachokisema. Ni maisha ambayo nimeyaishi, siogopi critics. Naweza nishaambia naweza nikashuka maisha mpaka kule chini, katembea hata kwa miguu, bado sitaogopa kukwambia kwamba inawezekana. Na hata hivyo nitatoka hapo baada ya siku tatu, wiki moja, mwezi mzima, utaona nimebadilika, kwa sababu ninakubali kupita kwenye kila hali inayowasha moto, majivu na maji. Ninapita. Mwisho wa siku nafika upande wa pili. Yule ambaye anakwepa kila anapokuona moto anakwepa, unapoona kitu unakwepa, utakuwa ni mkwepaji milele. Alafu unajiona uko pale pale, kumbe unakwepa mafanikio, kila akija unakwepa. Na bahati mbaya nimewambia mafanikio yanakuja amevaa nguo ambayo sio nzuri, haivutii. Yanaweza kaja mafanikio kupitia criticism. Ndio mafanikio yako yakaja pale. Namna nitakavyo respond kwenye criticism yako ndio ambavyo wewe utaona huyu mtu ni mtu aisee. Naweza kumrecommend, naweza kumpeleka pale akaongea na watu wakubwa, naweza kumpeleka pale akafanya, kwa sababu ana ustahimilivu wa kuweza kubeba mapungufu na criticisms. Lakini sio kila kitu ukisema wewe umeshajikunja. Ukikosea tu, hutaki kusema wewe unaonekana ndio umekosewa sasa. Watu ambao hawataki criticism, hawataki kujifunza, hawataki kukua. Maana yake criticism zinawa control. Wale ambao wana criticize wanakuwa Mungu wao. Kwa nini unamruhusu mtu kuwa Mungu wako, control future yako? Kwa sababu tu ana mdomo wa kukusema. Na wewe si unao? Songa mbele, mseme na wewe, malizana kama inatakiwa kuwa hivyo. Sikufundishi jino kwa jino. Lakini ninachotaka kukufundisha ni kwamba uwe mtu ambaye unaweza ukaabsorb, ukameza matatizo ya watu. Alafu ukatembea. Ukikosea, umekosea. Fanya lililo jema, litafunika makosa yako yote. Ukifanya jambo jema linafunika makosa. Kama ulikuwa hujui, jaribu uone. Kwa maisha haya usikae kwa kuogopa critics, usikae kwa kuogopa maumivu, usikae kwa kuogopa kwamba wewe utasemwa. Usiogope mabadiliko. Kila kitu unachokiogopa kinakucontrol. Kila kitu unachokiogopa kina control. Na kila kitu unachokiheshimu kinakucontrol. Sio heshima ile ya kwamba heshima anayosema hapa.
Yaani inamaanisha kwamba unakuwa unakwepa, una avoid vitu fulani. Vyovyote vile unavyovikwepa ndio vinavyo control maisha yako. Ndio tofauti wa wewe na mimi na mwingine. Kwa sababu mimi si hofu kuongea hapa. Sio kwamba hapa na sauti nzuri sana, kwanza na kualuza najua. Lakini bado nasema tu, bado unanisikiliza. Na kwa sababu ninachokisema ni point na ni sense, ninafanya ninachotakiwa kufanya bila kuwa na hofu. Tena mimi ndo ujasiri wangu wa kusema zaidi. Ndo bidii yangu ya kufanya video kila wiki usikose. Sasa ukikusema tu unajikunja, unajificha, mimi sirekodi tena. Unapishana na gari ya mishahara. Ungejua namna ambavyo sisi wengine kutokana na kusema tu hivi tumefanikiwa, usingejificha. Inatukutanisha na watu wakubwa. Inatupeleka maeneo ambayo hatujapelekwa. Tunalipiwa tiketi za ndege. Unalala mahali kwa sababu ya kwenda kuongea ambako hujawahi hata kufika. Lakini ukiogopa kwamba anakusema hivi, wanakusema vile, kuna mapungufu haya, kuna mapungufu yale, hutaki kuonyesha mapungufu yako, wewe ni mtu ambaye hutaki kukua. Usiwe mtu ambaye una hofu chochote mbele yako. Kanyaga twende, pambana twende, uwe na ujasiri wa kufanya kitu kwa hali yoyote ulionayo. Fanya kitu kwa hali yoyote ulionayo. Hiyo hali itanyanyuka, itakupatia identity, itaonyesha watu kwamba huyu mtu ana nia ya kufanya. Ni kweli ana ugumu unapitia, lakini nia tunaiona. Wasamaria wema, watu wa karibu na wewe, watu wanaokuzunguka watakunyanyua, watakushika mkono kwa sababu wamekuona unapanda. Lakini umelala, umejificha, nani atakaye kuona? Kwa hiyo tusikubali sisi kukuwa controlled na jamii, familia, imani zisicontrol maisha yetu. Tufanye kazi kutoka tunachokiamini sisi ndani, na tusimame twende, ili tusiwe na miungu wengi, abaki Mungu mmoja tu aliyetuumba, ili tuishi sawasawa na makusudi yake. Na hiyo sio makusudi ya mtu jirani yangu au anayeniangalia hapa au ananirekodi hapa, ni kwa makusudi ya Mungu. Sasa kama ni makusudi ya Mungu, hawa wengine makusudi yao mimi yananiogopesha nini? Mabadiliko nitapambana nayo, failure nitapambana nazo, criticism nitapambana nazo, judgment nitapambana nazo, kusema vibaya nitapambana nako, lakini mwisho wa siku nitaenda. Sitaogopa, ili niweze kupita uvuli wa mauti, ili niweze kufika kule mbele. Ni lazima niwe na ujasiri wa kuitwa mjasiriamali. Asante kunisikiliza mjasiriamali mwenzangu. Naamini utakuwa mjasiri baada ya kusikiliza video hii, na utapambana na kila hali iliyoko mbele yako. Kama ulikuwa umeshakata tamaa, kama ulikuwa umejikunja fulani kwa sababu ndugu, mama, baba, mzazi anakusema, au jamaa yoyote wa jirani yako, mwambie nimesikiliza video, imeninyenyua na kwenda kupambana kuanzia hapa, na kuwa mtu wa tofauti, naleta tofauti kwenye maisha yangu na maisha ya jamii yangu. Asante kwa kunisikiliza. Karibu video inayofuata.